ZumaridiNews TV.
Tumekutana mahali hapa kwa habari ya maombi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba utulize ufahamu, sina kipindi kirefu cha kusema mahali hapa. Kabla ya kujenga wewe mbona ingia vitani. Atukuzwe Mfalme. Tumekuja mahali hapa kwa habari ya kwenda kupambana na ufalme wa giza. Atukuzwe Mfalme. Tumekuja, tumekusanyikana hapa katika uwanja wa mapambano. Huu ni uwanja wa mapambano katika ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mfalme. Naamini umekuja hapo huko kamili katika ulimwengu wa roho. Wewe ukaenda kwenye uwanja wa mapambano, unakwenda kupambana wewe ukiwa hujajiandaa. Kwa unapokuja katika maombi haya tulionayo, ina maana tayari ndani ya roho yako umeshajiandaa, maana unakwenda kupigana na adui ambaye ni shetani katika maisha yako. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kama unakwenda kupigana na adui anayehitaji wewe kukupeleka chini, anayekuhitaji akuvute ili maisha yako yakawe maisha ya kulia. Atukuzwe Mfalme. Ndio unakwenda kupambana naye. Kama Mungu anawaponya na ajali, anawaponya na magonjwa, anawaponya na vitu vingi vingi, basi huyo huyo atapandisha ghadhabu yake na hakuna mwenye kuizimisha. Atapandisha ghadhabu yake na hakuna wa kuizima. Mwangalie Mungu kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli Mungu anafanya, alichoka. Wana wa Israeli pigika, Mungu aliwatandika wana wa Israeli. Wana walichoka. Musa alichoka na wana wa Israeli. Wakaanza mapigo. Walianza kupigwa. Mnafikiri kama Mungu ameanza kupigia hapa? Soma Biblia uone. Huyu ni Mungu wa kweli, na mimi najiamini. Najiamini na Mungu niliye naye, kwamba mtu akitoka akiwa salama, akatoka kwa mikono yangu salama, ninaamini huyu anakwenda kurithi ufalme. Ninajiamini, nimetumwa na Mungu, sina dawa, sina uchawi, sina Freemasoni, sina chochote. Atakayekaa chini ya mti huu na kusikiliza kula matunda haya, lazima ufalme wa Mungu uingie. Wanafikiri kwamba kwa Yesu hakuna watu wanaenda jehanamu? Hakuna watu ambao walimkaidi Yesu wakaenda motoni. Hakuna watu walimkaidi Ibrahimu wakaenda motoni. Hakuna watu walimkaidi Musa wakaenda motoni. Hakuna watu walimkaidi Isaya wakaenda motoni. Hakuna watu walimkaidi Daudi wakaenda motoni. Hakuna watu walimkaidi Lutu, walimkaidi Lutu wakaenda motoni. Wewe angalia sana. Wewe sana Mungu akupe neema usije ukaenda motoni. Ukaidi upo tangu mwanzo. Ukaidi upo tangu Mungu ameanza kuteremka duniani ndani ya wanadamu. Alikuwa akitoa neno, kuna watu wana shingo ngumu. Kuna watu wana shingo ngumu na maajabu wanayaona. Kwa Musa watu walienda motoni, walikaidi. Walikaidi wakakumbuka mambo yao ya duniani. Wakawa wanayakumbuka mambo ya duniani kabla Mungu hajawakomboa. Wakati wako katika safari ya wokovu ndani ya Musa, Musa alichoka, akarusha mikono kama nimewachoka. Aliwachoka. Hata Lutu aliwachoka. Alikuwa akiongoza. Haleluya, mfalme Israeli. Kwa tangu mwanzo Mungu Baba alikuwa ana watu wengine waliokombolewa, wanaosikia wanaenda mbinguni. Wale ambao wana shingo ngumu wanatupiwa katika ziwa la moto. Wanatupiwa katika ziwa la moto, na umeshaionja nuru, umeshaionja kweli, unatupiwa katika ziwa la moto na tayari umeshaingia mbinguni. Mtu ukishamwabudu, ukishaiamini imani ya Mungu wa kweli, umeshaingia mbinguni katika ulimwengu wa roho kabla hujachukuliwa, kabla hujafa tayari. Ukishaiamini imani na ukaacha mabaya, ukaacha dhambi, ukaacha ukafuata sheria za Mungu, unakuwa umeshaionja mbingu ukiwa duniani, bado unaishi, lakini unakuwa umeshaionja ukiwa duniani kabla hujachukuliwa katika ufalme. Sawa na mwanadamu anapofanya mambo ya kishetani, tayari nafsi yake inaenda kuzimu. Anapokwenda kwa waganga kienyeji, anapotambika mizimu, tayari nafsi yake inakwenda kuzimu. Kabla hajaenda kuzimu, anatanguliza kuzimu.
Unaitukuza mizimu, itukuze, itakufanya mpaka itakutoa mpaka itakupeleka mpaka kuzimu, maana unaipa kibali. Weka msimamo. Dunia vua. Unashinda kuvua dunia, sisi tulivua dunia tuna miaka 20 na kitu kavua dunia. Vua dunia. Mtu hata maandiko yameandikwa, ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako, ni muongo. Tena ni muongo, ni mnafiki mbele za Mungu. Yameandikwa kwamba mwanadamu akipenda dunia tu, akaipenda dunia, kumpenda Mungu ndani yake hakumo, ni mnafiki, ni muongo. Yaani vitu vya dunia umeviweka mbele, yaani mbele, alafu Mungu umemweka mbali. Utasema kama unampenda Mungu, na utakuja makerubi kuzimu, watakuona, watakuacha, watachukua pembeni yako na wanapeleka katika ufalme. Wewe wanakuacha na wanakuona, na utawalilia ni bebeni, hautabebwa, maana ulihubiriwa, ulifundishwa, ulielekezwa. Hapa sisi uzao wa kwanza Mungu ametuokoa, anatujazia vitu vya zamani. Acha mazoea ya ibada, acha kabisa roho ya mazoea, toa. Uwe na hofu ya Mungu, sio hofu ya wiki moja inapotea, hofu ya mwezi mmoja inapotea. Uwe na hofu ya Mungu. Huyu ni Mungu, narudia tena kusema, Zumaridi ndiye ndani yake ana Mungu. Ndani ya Zumaridi ana Mungu. Utakwenda chunguza njia zako katika utumishi wako, katika unabii wako, katika uchungaji wako, chunguza kama niko sawa au naenda kinyume. Huyu ni Mungu kabisa, tena wa kweli, wa kweli. Tunashuhudia hapa kama ni wa kweli. Simama, acha ulimwengu. Mimi nakwambia wewe, penda dunia, acha ulimwengu, wekeza kwa Mungu. Acha ulimwengu. Ulimwengu hauna faida, hauna faida. Faida ya ulimwengu ni kuliwa nyama, ndio faida ya ulimwengu. Mtu akishindikana kwa Mungu, faida inayokuja ni kutafunwa, ndio faida hiyo. Hata kama Mungu shetani angekuacha hata kwanza duniani, hata kama ungeacha miaka 10, lakini lazima unaenda kutafunwa. Hata angekuacha miaka 20, umeshamwasi Zumaridi, akakuacha duniani miaka 20, Mungu akakwambia wewe sikuchukii kwanza, akakuacha miaka, ukaishi miaka 20, lakini mwisho wa siku utaripoti tu, lazima utaripoti. Maana huwezi kumwacha Mungu halafu usifanye ya dunia. Na kwanza kinachomfanya mwanadamu mwache Mungu si nani? Si shetani. Sasa hivi na wewe hivi kwa akili zako timamu tu, akili zako unaweza kumwacha huyu Mungu? Si una mtu yoyote anayeinuka na kuondoka kwa huyu Mungu, sio yeye. Tayari amenyakuliwa, eza na misimu imembeba, imemtoa katika imani ya Mungu wa kweli, inamtoa. Lakini yeye kibinadamu ataona kama nimechoka, mimi nimechoka, kwani niende tu nikapumzike, nimechoka. Sio wewe. Hakunaga mwanadamu anamchoka Mungu aliyemuumba. Tayari kuna kampeni za chini kwa chini, underground, kuzimu, ambazo wewe huzijui. Aidha kwenye ukoo wako unahitajika kule kuzimu, Aidha jina lako linakuvuta kuzimu, halijavunjwa maagano, Aidha labda unatakiwa ukalie kiti cha kichawi. Aidha labda wewe unataka labda ukoo usalimishe. Kwa hiyo shetani anapanga mipango, aje nikikubindua wewe na ukoo wote unausalimisha, hautaenda kwa Zumaridi. Kwa hiyo shetani anapanga ajenda, anapanga mipango ya kukudondosha, na anakuwekea roho ya kujikinai, roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, roho ya kujikunja, anakudumbukizia roho yoyote, roho ya kutoridhika, roho anakuwekea roho, unakuwa yani unakuwa na maisha hayo. Kumbe anataka akutoe kwa Mungu ili afanikiwe kukubeba. Mungu anayesema kiasi utaenda wapi wewe duniani? Mungu anayeshusha makerubi, Mungu anayeshusha Mikaeli, utaenda kumpata wapi Mungu anayeshusha roho Mikaeli duniani? Utaenda kumpata wapi Mungu anayemteremsha Gabrieli? Utaenda kumpata wapi Mungu anayemshusha Isaya duniani anaongea mambo makubwa kama hayo? Utampata wapi tena? Kwa shetani ndiyo anayekutoa, anakuwekea kila roho, unapandiwa roho kutokuwa na amani. Sina amani kabisa.
Au mimi niolewe tu, au mimi mume wangu naenda kaka maisha mpaka lini? Mama gani? Nakwambia hizo ni ibada za kuzimu. Ibada za shetani zinafaulishwa mpaka ndani yako, unaanza kutafakari na kuwaza, kumbe ni adui, ni njia zake za chini kwa chini za kukutoa kwa Mungu ili akutafune nyama vizuri. Kama hujajitambua na kugundua kama nimevamiwa, utajikuta kweli unaondolewa. Kama huna wewe utambuzi kwamba hapa nimevamiwa kabisa, lakini ukitulia tu unabebwa. Kwambia omba omba, njoo ibadani, husuria neno, husuria neno. Wewe maisha yako sio mwisho hapa tu, bado unaendelea. Maisha yako ya milele bado hayajafika, na unayatafuta wewe kupitia kukaa kunisikiliza mimi. Hapo ndipo unayatafuta maisha yako ya milele. Ajili mfano, mwisho wa maisha sio hapa. Kama ingekuwa duniani ndio mwisho wa maisha yetu, nani angekuhubiri wewe? Kwanza nikuhubiri iliweje? Unaenda wapi? Nikupe elimu ya kwenda wapi? Maana maisha yako yote ni duniani hapa, hakuna sehemu unakwenda. Hasa nikupe elimu ya kwenda wapi? Nakupa elimu ya kwenda wapi wakati maisha yako ni ya duniani, unaishilizia duniani hapa. Lakini Mungu ametuletea elimu kwa sababu anajua sio kwetu hapa. Ndio maana akaleta elimu. Akaleta elimu ndani ya wanadamu, akakaa ndani ya mwili wa mwanadamu, akasema na wewe, akakupa njia ya kupita uendako, maana kwako sio duniani. Kuna njia mbili, kuna kuzimu, kuna njia mbili. Ukienda kuzimu ujue njia nayo umeshaenda, na kuna njia kusifu na kuabudu. Kuna njia mbili tu. Na hizo njia zina maelekezo. Unapewa maelekezo ili upite, na mwelekezaji anakuwepo ambaye ni Mungu mwenyewe ndani ya kifua cha mwanadamu, anakupa mwongozo ufike uendako ili usiishirizie pabaya. Ndio maana akaleta neno, akaleta na sheria, akaziweka sheria mbele yako ili kusudi zisikize na kuzifuata, ili kusudi usiende kushoto. Ajua mfano Zumaridi. Laiti kama kuzimu isingekuwepo, kwamba tunaishi tu milele hapa, milele hapa duniani, kuzimu hamna. Hapangekuwa na shule, hapangekuwa na mahubiri. Tulio tunakutana tunasifu na kuabudu basi. Tunaabudu Mungu, tunatukuza basi, hakuna neno, hakuna maelekezo yoyote. Ndio maana mbinguni hakuna maelekezo, kwa sababu mbinguni hakuna tena sehemu ya kwenda, hakuna sehemu tena ya kwenda. Ukishafika mbinguni hakuna tena kwamba nitakufa niende sehemu nyingine, hamna. Ndio maana mbinguni hakuna neno, hakuna maelekezo, hakuna mafundisho mbinguni, hayapo. Mafundisho ni duniani kwenu, kichwa ngumu ndio mnaletewa neno. Mbinguni hakuna neno, maana hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hakuna maelekezo yoyote. Ukifika mbinguni umeukata. Na ndio maana mbinguni mtu akifa akajikuta kweli katika ufalme, anapokea kwa nini? Anapokea kwa shangwe, kwa sababu ameishinda dunia, ameingia katika ufalme. Haleluya. Mfalme. Mbinguni bahati nasibu. Ukiipata mbingu, malaika wote mbingu nzima shangwe na sherehe juu wanakufanyia kwamba ameshinda dunia, amefaulu kuja huku, hajaenda motoni, hajaenda kuzimu, kafaulu, kaishinda dunia. Kumbe kuna kufaulu na kuna kufeli. Yote yako yamesimama mbele yako. Kuna laana, kuna baraka, zote zimesimama mbele yako. Je, unachagua laana, unachagua baraka, unachagua ufalme, unachagua jehanamu? Yote yapo mikononi mwako. Kama mbinguni palikuwa pana sehemu ya kwenda nyingine, wangekuwa wanakalishwa kama hivi, wanapewa neno. Wangekuwa wanahubiriwa, wanakaa kama ulivyokaa wewe, wanaanza kuhubiriwa kwa habari ya kule wanakokwenda. Lakini hakuna sehemu nyingine. Hapo ndio mwisho wa mwanadamu. Mwisho wa mwanadamu ni katika ufalme. Sasa Ambaye ni abiria yuko safarini hajafika. Akifika ndege inatua, anafika nyumbani anakoenda. Akifika basi inatua, mnashuka, mnaenda kila mtu na kwao. Sasa leo tuko ndani ya ndege, tunaelekea katika ufalme wa Mungu. Kuna wengine wanashuka wanaenda kuzimu. Tuko ndani ya usafiri hapa na tumefungwa na mkanda wa safari. Tumefungwa na mkanda. Maana hauwezi kupanda ndege usifunge mkanda. Lazima ufunge mkanda ndani ya ndege. Ndege ikianza kuruka usije kufanyaje ukaanza kutapika. Kutapika ni kujikinai. Kutapika ni kurudi nyuma. Kutapika ni kuanza kuongea ongea maneno mabaya wakati uko ndani ya wokovu, uko ndani ya safari. Na ndio mwanzo wa kusema naomba nishuke. Ukiwa ndani ya ndege kibinadamu hauwezi kusema ndege naomba nishuke. Naomba nishuke. Ndege kisharuka hamna kushuka. Atukuze mfalme Israeli. Sawa na mtu sasa yuko kwenye usafiri, anaelekea mbinguni, anaangalia ashuke. Anaangalia ashuke, mwisho wa siku anaruka, anaondoka na kufa. Ainuliwe mfalme Israeli. Ainuliwe mfalme Israeli. Mwisho wa siku anaiacha imani, aenda ateketea kule, anakufa. Maana ameruka ndani ya ndege. Na ndege iko safarini, imeshatoa nanga, iko safarini, hapo arukia dirishani, anaenda kufa kule chini. Ndivyo ilivyo. Hapa tuko safarini na hii ni ndege, mtu akiasi anaenda na kufa kiroho. Nakufa kiroho. Mwili unatembea, wewe umekufa, umeshamtukana Mungu, umeshatapika, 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 umeshatapika. Umeshatoa maneno machafu ndani ya kinywa chako. Hata hofu ya Mungu ndani yako huna, kuogopa kwamba natoa neno hili kwa Mungu huyu. Huyu ni Mungu. Kama ungekuwa tena kusema, kama ungekuwa unaishia duniani, hakuna mahubiri wala mimi nisingechosha mwili wangu na kuongea mpaka koo inakauka, nisingechosha kwa sababu hakuna unakoenda. Lakini kwa sasa hivi una sehemu unaenda na lazima upewe maelekezo ili ufike katika safari yako. Maelekezo ukiyakataa utafika tena sehemu nyingine ambayo ya watu ambao wamekataa maelekezo ipo, sio kwamba haipo, ipo. Ipo tena sehemu ambayo ya wanadamu waliokataa maelekezo, sio kwamba haipo, ipo. Nao ni njia, na yenyewe ni njia ipo ya watu wanaokataa maelekezo ya Mungu, na yenyewe sehemu yao ipo ya mateso, ya kilio, ya maombolezo, ya maumivu, na yenyewe ipo. Lakini wewe unayekubali maelekezo pia njia yako ipo, itakufikisha sehemu salama salimini. Atukuze mfalme Ismaili. Hape mambo ya dunia acha. Napoteza tu muda, napoteza muda kwa Mungu. Yaani kaa kwa Mungu napoteza muda. Labda wewe umeshafika mwenzetu, labda wewe umeshafika mbinguni. Kukaa kwa Mungu napoteza muda. Sasa uniambie kama mwenzetu angesema kapoteza muda sasa. Hebu niambie sasa hivi yuko wapi sasa? Je, muda ameupoteza au sasa hivi si nikapoteza muda kule? Sasa ameenda kule chini. Sasa kwa Mungu ambako unazidi kwenda, unasema napoteza muda wangu. Kwa Mungu unapoteza muda wako. Nenda sasa nje. Poteza muda wako kwa Mungu. Nenda nje sasa. Na mbingu ni hii, na kiongozi ni huyu, na mlango wa kwenda mbinguni ni huu. Kuna milango 16, haipo. Mlango ni mmoja ambao ni huu unaofundisha hapa, ndiyo mlango wa kukuingiza katika ufalme. Kwa hiyo ukiona kwamba napoteza muda wangu tu, nimeshachoka kila siku mambo yale yale yale, nenda. Hiyo ndio unayokimbilia ni njia, nayo pia ni njia itakufikisha tu sehemu unakoelekea, utafika tu. Sio kwamba hautafika, utafika. Kwenye moto utafika, kuzimu utafika, hautaishia njiani, utafika tu. Njia zote zinafika, njia zote hizi mbili zote zinafika. Ye, unafika wapi sasa? Zote njia mbili zilizowekwa mbele yako zote zina kikomo, zote zina kikomo. Ukisimama vizuri, ukavumilia mapito yote, ukavumilia majaribu yote, yaani Kila kitu kasimama katika njia salama, utafika kusifu na kuabudu. Huku na kwenyewe usipovumilia, ukaona hapa labda natanyasika, hapa labda Mungu gani huyu, ukaona hata Mungu yeye, mimi kwa kweli nimechoka, kwa kweli mimi nashindwa, unahama hapa, unaingia njia ya pili ya kushoto, na kwenyewe utafika. Kote mnafika. Itafikia hatua nitafika sasa katika ufalme. Hapo ndo natua na sifu na abudu. Na huku kwa sababu umeshindwa huku, umeshindwa huku kusimamia utumishi wako, umeshindwa kuvumilia majaribu yote, umeshindwa kutulia na kutumika vizuri vyema na kuacha matakataka yote ukayaacha, umeshindwa, unahamia njia ya pili. Ukihamia njia ya pili yenyewe utatembea, kisha utafika unakokwenda ambako umepatafuta. Kushoto utafika. Lazima utafika, sio kama eti hamna haufiki, utafika. Maana mwanadamu ana kikomo cha kuishi duniani, lakini aendako hamna kikomo. Mwanadamu ana kikomo cha kuishi duniani, lakini aendako katika safari yake akishafika tu, kama ni jehanamu ukifika haina kikomo, unatulia humo maisha yako yote. Kama ni mbinguni haina kikomo, yaani umefika, umefika katika ufalme, utazidi kuishi pale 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 pale, maisha yako yatakuwa yameishia nini hapo. Kama ni motoni, maisha yako yatakuwa yameishia nini hapo. Sasa chagua, ingali bado unanisikiza na kufundisha. Chagua. Kama ni kuzimu, chagua. Kama ni kusifu na kuabudu, unapaswa kuchagua. Na maana ya kuchagua ni kushika sheria za Mungu. Ndio maana ya kuchagua. Chagua. Kama nenda kwenye moto wa milele, toka, nenda pembeni. Mwache Mungu huyu. Nenda pembeni. Huyu ni Mungu tena wa kweli. Kwa utafika katika safari yako ambayo unaichagua. Safari tunaichagua, unaichagua sasa hivi unaponiangalia ndio unaichagua. Kama unajijua njia zako mbaya, umeichagua. Umeichagua na kikomo chake utafika. Kama una njia nzuri, umeamua kumtumikia Mungu na karama yako naitunza kabisa na kuipenda na kuithamini. Unapothamini karama, umemthamini Mungu aliyekupa. Unapoidharau karama, umemdharau aliyekupa. Kwa hiyo lazima utapewa tu haki yako. Utapewa tu haki yako. Huyu ni Mungu. Na hauwezi ukakimbia vita. Wewe sio mshindani. Sio mshindani. Wewe unatumika afu ukimbie vita, ukatae vita. Utakataaje vita wakati wewe ni mshindani? Unakoelekea lazima pawe na ushindani. Unapokuwa umevaa msuli wa imani unashinda kwa halali, na ndio maana mbinguni ukifika unaitwa aliyeshinda vita. Unaitwa aliyeshinda nini? Aliyeshinda vita duniani. Unapokelewa kwa furaha, kwa shangwe, kwa nderemo, kwa vifijo, kwa ngoma, kwa zeze, kwa santuri, kwa sifa, kwa kuabudu. Mtakatifu kaingia mbinguni, aliyeshinda vita. Hasa vita gani? Mtumishi yoyote anayekataa vita, huyo sio mtumishi, wala hafai kuitwa mtumishi. Vita lazima, maana umembeba Mungu. Huwezi kubeba moto alafu usiwaunguze wanadamu. Huwezi kubeba moto alafu vita isitokee wakati umebeba kitu ambacho kinaunguza. Lazima ukibeba nguvu ya Mungu lazima vita, maana umembeba Mungu. Haujabeba kitu cha baridi, umelibeba ni utiisho la Mungu ndani yako, umebeba ufalme wa Mungu ndani yako. Lazima shetani anyanyuke, lazima shetani ainuke kwa design yoyote hiyo, ni kwa kusengenywa, ni kwa kusemwa, ni kwa kufanya hivi. Lazima vita inainuka, maana umebeba ufalme wa Mungu. Ndio maana hata Yesu alisema sijaleta amani duniani. Yesu ukiangalia upande mwingine alikuwa ni baba wa amani, lakini kwa nini alisema sijaleta amani? Alileta ufalme wa Mungu duniani, na dunia tayari imeshakamatwa na shetani. Kwa unapoileta nguvu duniani nyingine ya Mungu wa kweli, lazima shetani aliyemiliki dunia.
Aliyekubali imani, aliyemkubali Mungu, lazima vita imnyanyukie aliyekubali imani. Ukiangalia kwa nini kipindi uko Sabato, Roma, Anglikana, kanisa lolote ile ambalo sio la Mungu wa kweli, kwa nini hakuwa na vita? Kanisa ambalo liko vile ni KKKT, vile ni Moravian, vile ni Roman Catholic, ile ni Sabato, ile ni walokole tu, walokole wajanja hao. Uliwapokea. Kwa nini hakuwa na vita? Kwa nini leo mna vita? Kwa sababu kule hapana vita. Maana aliyekaa ndani yao makanisa yao ni shetani. Kwa hiyo ukikaa kule umekaa kwa shetani. Vita ya nini? Ukishahamia kwa Mungu wa kweli lazima moto wake. Maana umeibeba nguvu ya Mungu iletao wokovu duniani. Lazima vita inuke. Wewe kwa mke wako, wewe kwa mtoto wako, wewe kwa jirani yako, wewe kwa ndugu zako, wewe kwa marafiki zako na kuzila wote. Maana umebeba ufalme. Unakuta wao wamebeba ufalme wa giza. Lazima mainuko yawepo. Sasa unapoikataa vita, hii ni namna hii Mungu, mimi bora watu nilikotoka. Mimi bora mimi kabla sijamjua Zumaridi nilikuwa sina vita. Ulikuwa na shetani. Itatoka wapi vita wakati umebeba shetani ndani yako? Sehemu unapoabudu hamna Mungu. Hakuna moto wa Mungu. Vita inatoka wapi? Vita inatoka wapi? Vita inatoka kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu. Sasa ukikataa vita halafu unaelekea mbinguni, je, utafika mbinguni? Ukikataa vita, nakuuliza, ukikataa vita, mimi sitaki vita, nataka nitumike bila vita, utafika mbinguni? Haufiki. Maana utamwacha Mungu, maana unaogopa vita. Utamkimbia Mungu, maana unaogopa vita. Utaiacha imani ya kweli kwa maana unaogopa vita. Utaenda pa baridi kwa sababu kula kuna vita. Utamkimbia Mungu, utaenda kudakwa na shetani katika imani za baridi. Vita ipo. Lazima mizimu ichachamae, mizimu inyanyuke, ifanye cha kufanya. Wewe kikubwa gangamana, ili roho yako isaimishe iende kasifu na kuabudu. Sema mimi na Bwana mfano. Simama hapa, roho yako lazima iende paradiso. Kama unataka roho yako iliwe sadaka, usigangamane. Hapa ni kugangamana, roho yako ipone. Ni kuweka msingi roho yako ipone. Ni kusimama roho yako ipone. Maana bado unaenda. Bado unaenda. Hauja stop. Kama ume stop hii umeshafika. Lakini tuko duniani bado tunaenda. Bado tunaenda. Na kumua kuna njia nyingine ambayo ni pana. Na shetani anatamani kuvuta kupeleka katika njia pana. Unakubali kwenda njia pana wewe? Si bwana nilale njaa hapa lakini mbingu niingie. Unafikiri mchezo wewe? Mchezo kukosa mbingu wewe? Wewe ni mchezo kukosa mbingu wewe? Ukose umilele. Yaani ukose umilele. Kisa kwamba bwana mimi naabudu hapa hata sipati chochote, sina hata maisha na nini na nini, mimi naondoka, mimi na nini. Mungu amekutunzia maisha yako ya baadaye. Mungu amekutunzia maisha yako ya baadaye. Huyu ni Mungu wa kweli. Unamwacha sababu huna hela. Yaani umwache Mungu sababu huna 200 mfukoni. Umkimbilie shetani kwa sababu umekosa huku kitu, unakimbia kwa shetani. Uache umilele wako, ukaipoteze roho yako kisa nimekosa hela. Siku kinyamaza kimya, hata hizo hela ambazo umezitafuta huko, utafanyaje sasa? Utazitumikia hizo pesa? Utachukua kodi za nyumba? Utachukua manyamaza ndani ya gereza, utachukua kodi za nyumba huko ndani ya gereza? Utachukua kodi huko ndani ya gereza? Utaenda sokoni kuuza huko ndani ya jeneza? Utaenda sokoni kuuza? Utaenda kuuza pipi au ujojo huko ndani ya jeneza? Kikubwa cha kupigania ni roho yako, sio kazi wala sio nini. Hayo yote Mungu anakuja kuyaseti. Cha kwanza ni Mungu. Kwamba nimwache Mungu, mimi hakuna bana, hata sioni baraka, hata sioni nini. Mungu anakutakasa kwanza kabla hajakubariki. Na kama ukikataa kutakasika ukabaki kila siku uko pale pale, hautaziona baraka za Mungu, maana umekataa kutakasika mwenyewe. Si umekataa kutakasika, Mungu atakubariki bado mchafu. Na kukataa kutakasika ni pale ambapo unapopewa maelekezo alafu unakataa. Unapewa maelekezo ndani ya yako unapinga, wewe unasema tu. Wewe unasema tu. Unapewa maelekezo, wewe unasema tu. Hapo unakataa neno, utatakaswa lini?
Barikiwa lini? Neno la utakaso linakuja likuponya roho yako, wewe unakataa kupona. Utatakaswa lini? Utabarikiwa lini? Neema ya mvua ya baraka itashuka lini kwako? Maana Mungu lazima kwanza kutakase. Maana ulikuwa kule kwenye giza, kwenye uchafu, umekula mafundisho ya uongo ya kutapeliwa, ukayameza ndani ya roho yako. Kwa waganga ulienda, Ulifanya manuva yote ya uchawi ya uganga uliyafanya, madawa uliyajivukisha, ulijivukisha dawa, ulijivukisha nini, ulikula kwa nini, yote uliyafanya kishetani. Unapokombolewa, likubali neno, likutakase, likutolee giza, kaa utulie, baraka zitakuja, umeshatakasika. Hata baraka za Mungu bado umepigwa na giza. Mungu nibariki, mradi nimekombolewa kwa sababu sioni baraka, sioni baraka. Wakati wewe ni Mungu wa kweli na matendo ninayaona kabisa ni Mungu wa kweli, basi sibarikiwi. Utabarikiwaje wakati wewe bado na giza ndani ya roho yako? Kinachobarikiwa ni roho, ni mwili. Kinachobarikiwa ni roho, ni mwili. Roho ndio inayobarikiwa, sio mwili. Mwili unakuja kudhihirishwa. Baraka za Mungu zinakuja kudhihirika kwenye mwili, lakini unaanza kubarikiwa ndani ya roho yako kupitia utakaso wa neno. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Utakaso wa neno. Sio tufike ndani ya mwezi mmoja nataka mamilioni ya pesa. Huyu sio shetani. Huyu sio shetani. Huyu ni Mungu. Shetani ukienda ukikuona nyota yako sambamba anakupa. Baadaye unakuja kulia milele. Kwa Mungu unakuja kupewa, baadaye unacheka milele. Ila fuata sheria, Mungu afanye utaratibu wa kukutolea giza kwanza ndani yako, kisha asimike baraka. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Yote haya yashike. Huyu ni Mungu. Usiangalia sana kupoteza roho yako. Haya mambo ya kidunia haya yanakutenga na uso wa Mungu. Unajikuta mambo ya Mungu unayapuzia puzia. Unapuzia puzia, unapuzia puzia. Lakini vile vya kidunia unakuwa nambari 1, nambari 1, nambari 1. Hujazuiliwa kuvifanya. Vifanye, lakini Mungu kwanza namba moja, mambo yake yaweke moja. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Moja, ili Mungu akikuangalia anakukuta umekuwa moja. Namba moja kwake, kisha mbili yale sasa. Kama ni kazi nini, biashara nini, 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 mbili. Lakini matendo moja. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Watu naenda kuzimu kukosa maarifa. Tunaenda kuliwa nyama, maarifa hakuna. Maarifa hakuna. Huyu ni Mungu wa kweli. Hatuna ujanja. Mama Junior aliambiwa tukuja kuongea haya maono leo hapa. Alikimbia Jumapili kwenye wakati wa kuabudu. Aliambiwa mimi ni Mungu, huwezi kunikimbia, popote nipo. Popote nipo. Mimi ni Mungu, huwezi kunikimbia. Sasa nani anaweza kumkimbia Mungu? Kwamba mimi Mungu nimkimbie? Wewe nenda, lakini kama ukijua utanyamaza. Yesu alinyamaza kunyamaza. Ibrahimu kunyamaza alinyamaza. Farao kunyamaza. Sasa leo Farao yupo. Sasa mwanadamu yoyote yule lazima anyamaze. Lazima mwanadamu yoyote anyamaze. Sasa nyamaza ukiwa umeitengeneza njia wewe mwenyewe. Sio unanyamaza umetengeneza njia ya kwenda chini. Nyamaza lakini uwe umetengeneza njia ya kwenda paradiso. Unyamaze kwa heri, sio kwa majonzi. Unyamaze kwa amani, sio kwa kilio. Ukiwa hapa unasikiza na kufundisha hapa, unaweza ukaniona ukanidharau tu, katoka na huyu naye ametuchosha kila siku hivi kila siku hivi. Sababu unatembea, sababu wewe ni mzima, kwa sababu yani unatembea, unaenda choo, unaoga, unapendeza, unavaa. Lakini siku ya kikukuta ndipo utaujua umuhimu wangu na mafundisho yangu. Umeshaipata imani ya Mungu wa kweli, hauna ujanja. Kama ni kumtumikia Mungu roho yako yote yote, imtumikie katika roho, sio katika moyo, katika roho. Sio ukatumika katika moyo.
Katika roho na kweli. Ibada za kuvunja mizimu hizi, usilete mazoea. Kinachomfanya mwanadamu aende kinyume na Mungu ni hayo hayo maroho. Usilete mazoea. Na tunamaliza hapa, tunaingia maombi ya kuvunja mizimu wa sisi wenyewe. Sio mchezo. Ogopa kupotea. Ogopa kupotea. Mtu aliyeacha imani ya Zumaridi bado yuko Ulaya kule, anatembea na Biblia, anajua yuko salama. Hayuko salama. Mbele yake ana hatari tena kubwa. Ila shetani amemfunika blanketi jeusi kumpotezea asielewe mbele kuna nini. Hayuko salama. Hata angependeza akanona asiharibike, na kwambia huo ni blanketi. Hiyo ni blanketi kafunikwa nyeusi asijue. Ni blanketi yazidi kupotea kabisa. Aseme kama mbona hivi? Mbona hivi? Mbona sijalaaniwa? Mbona barikiwa? Mbona kula? Mbona ishi? Mbona pendeza? Mbona nenepa? Blanketi hilo. Hiyo ni blanketi jeusi kawekewa. Amefunikwa, hayupo salama. Hayupo salama. Hakuna usalama kwa mtu aliyemwacha Mungu. Hata maandiko yapo. Hakuna usalama. Maana kuna Mungu mmoja. Pangekuwa na Mungu saba, tunasema ameshinda Mungu huyu, ameenda kwa Mungu mwingine huyu. Kashinda kwa Mungu huyu, kaenda kwa Mungu mwingine huyu. Hakuna usalama, haupo. Mtu yote hata kumwona kule mitaani anatembea, anasema hana usalama. Wanatembea ndani ya moto na moto umewazunguka, hawana usalama. Unajua hata kama ungeishi miaka mingapi duniani umeshamwasi Mungu. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka mingapi? Ni sawa na miaka 1000. Siku hii kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kwa siku tu Mungu akisema sasa twende, kama na kuanzia mbinguni na kuanzia jehanamu na kuachilia na kuanzia kuzimu, kama nikupeleke moja kwa moja mpaka nikamaliza jehanamu yangu, twende, siku zako zimefika, twende sasa tukapate adhabu yako ya milele. Unabebwa. Unaweza ukaishi miaka hata 10, yuko anatembea, hana usalama, hana usalama, hana. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Ndio maana unasema Bwana Mungu ajitukuze miaka yote. Wewe miaka tunaiona. Miaka yote Mungu ajitukuze. Bwana Mungu afunue tumishi wake. Na miaka wewe ndio unahesabu miaka. Mungu anahesabu miaka. Mungu anahesabu miaka. Mungu hahesabu miaka. Nisikilizeni wa Tanzania nyinyi wawili na dunia nzima kwa ujumla. Mungu hahesabu miaka. Miaka unahesabu wewe mwanadamu. Yeye ni roho. Na maisha ya mbinguni yanataka kuhesabu kwamba huu ni mwaka fulani tufanye sherehe, huu ni mwaka fulani tufanye sherehe. Mbinguni hakuna miaka. Wala hata ukienda mbinguni yote, Mama Petro nimwambie nenda mbinguni siku 7, hawezi akarudi mpaka nimuite mimi siku 7 zikiisha huku. Hakuna miaka wala hakuna asubuhi mbinguni. Hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna saa 4. Hakuna saa 4. Muda wote ni mwanga, ni mwanga, ni mwanga. Hautajua hata kwamba sasa hivi ni saa ngapi, maana hakuna saa mbinguni. Kwa kama mbinguni hakuna saa, Mungu hana miaka. Miaka iko huku kwetu, tumewekewa miaka. Sisi wanadamu tuhesabu tujue tuna miaka mingapi, ili ujue sasa hivi wewe una miaka 2, una miaka 5, una miezi 6. Mbinguni kuna hakuna mwaka kwamba wewe una miaka mingapi wewe mbinguni? Mimi nina miaka 6. Ndio maana mbinguni wote ni sare moja, hakuna mzee. Hakuna mzee, hakuna makunyanzi, hakuna nini. Kwa sababu mbinguni hakuna miaka, wala hakuna jua, wala hakuna mwezi, wala hakuna nyota. Kwa hiyo sasa Bwana Mungu ajitukuze na mwaka unaisha. Na wewe ndio unahesabu. Na unavyohesabu unazidi kumkosea Mungu. Mungu hana hesabu ya kibinadamu. Kwa hata kama mwanadamu mwasi Mungu aendelee kunawiri, aendelee kupendeza, aendelee, siku zake zinahesabika za kutoka duniani hapa. Apendeze, ang'ae, afanyeje, ajirushe mtandaoni, amenenepa mashavu hayo, afanye yote. Lakini siku ya Mungu ni moja tu ya kuzima kama taa. Umeshazimika.
Ni moja tu. Wewe unatembea, wewe umelala, wewe unapika au ni wagonjwa, ni siku moja Mungu anakuwa historia yako inabadilika. Sasa kwa nini usitengeneze maisha yako mazuri umeshampata Mungu? Kwa nini usitengeneze kesho yako umeshampata Mungu? Kwa nini usifuate sheria za Mungu umeshaipata kweli ya Mungu? Kwa nini usifuate sheria na maagizo ya Mungu umeshamjua Mungu? Kubali kuiangamiza nafsi yako kisha uiponye. Atakayeiangamiza nafsi yake, imeandikwa, atakayeiangamiza nafsi yake yule ameiponya, lakini atakayeiponya ameiangamiza. Si imeandikwa? Atakayeiangamiza nafsi yake ameiponya, atakayeiponya ameiangamiza. Yule mfalme Ismaili, kuiangamiza nafsi yako bali wao na liwe. Nimekubali nitengwe hapo kuiangamiza nafsi yako. Umekubali nitengwe na ndugu, nimekubali chochote na kiwe. Vita yoyote hainitengi na Mungu. Nimekubali. Hapo ndo umeiangamiza na umeiponya. Lakini kuiponya, ukisikia hapa maneno ya ndugu unatamani uende. Ukisikia hivi hivi unatamani labda nimwache Zumaridi. Unatamani labda mimi nifanye mambo yangu. Ona ndugu amenitenga. Ona hivi hivi hivi, ndugu amenikataa. Labda tu nifanye mambo yangu mimi. Hapo umeiponya, hapo umeiangamiza. Unamkimbia Mungu kisa familia, kisa ndugu, kisa nani, kisa hivi, unamwacha Mungu kwa sababu ya kitu fulani. Na Mungu imeandikwa, nani anaweza akakutenga na mimi Mungu? Wanadamu wote wako duniani wameanzia kwangu mimi Mungu. Sasa ni nani anaweza akakutenga na kiumbe ambacho hakijaumbwa, kinachokulinda, kinachokusimamia? Kikisema kiache kulinda maisha, umeliwa na nyangumi, shetani amekulamba. Simameni, teteeni haki zenu mzipate mbele za Mungu. Tetea roho yako, tetea roho yako. Unapotetea roho yako, mengine ya dunia yote Mungu atakupa, yote utapewa, na yote ni miliki yako baada ya ushindi hapa hapa duniani. Baada ya kumshinda shetani hapa hapa duniani, unaanza malipo ya Mungu. Sasa wewe Mungu akuanze kulipa, akufungue milango aanze kubarikiwa, wakati shetani bado hujamshinda. Unatetereka. Akikugusa kidogo umeshayumba, kidogo umeyumba, alafu katika baraka za Mungu huwezi kuzipata. Shinda kwanza upande wa kushoto. Mshinde shetani uone baraka za Mungu. Mshinde shetani muone Mungu ananyosha mkono kwako. Mshinde. Simama. Usiyumbe kwa chochote. Maana unapoyumba, ukiyumba ukawa ukijua kwamba nimeenda kuzimu. Naenda kufundisha. Hakuna kiongozi mkubwa kama Zumaridi. Nakwambia sasa, hayupo anayesalimisha roho kule duniani. Na viongozi wanahubiri pesa tu. Wanahubiri pesa, mpenyo wa magari, mpenyo wa majumba, mpenyo wa magorofa, mpenyo wa ndege, ndio wanaoyahubiri. Lakini hapa nakutengenezea njia ya kula kwenda kupumzika milele, na kutengenezea njia ya milele, na ndio usalama wako wa maisha, ndio nakutengenezea njia hapa. Simama kabisa. Usiharibu njia yako wewe mwenyewe, kaiharibu njia yako ambako unakwenda. Ndio maana Mungu hapa leo anatufunulia maono kwamba mbele yake kuna waasi, kuna yule mfalme Ismaili. Mipango ya shetani hiyo. Apewe sifa mtawala. Hayo ni mipango ya shetani ndani ya kuja kuwavaa. Wewe kabisa wewe huna hilo wazo. Ila shetani ndivyo anavyopanga. Hii ni nikipata nafasi kwa nikiingia nafanya hiki kitu. Kwa sababu atakuwa afanye yeye. Anafanya hiyo roho ambayo imeingia ndani mle. Ayule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Weka msimamo. Nimwambia Mungu sitaki kulia tena. Weka msimamo. Huyu ni Mungu wa kweli. Weka msimamo wewe mwenyewe. Kama unataka kwenda njia mbovu, basi hata Kumbukumbu la Torati limeandikwa, chagua laana, chagua baraka, yote iko mikononi mwako. Imeandikwa Kumbukumbu la Torati 30 ukisoma huko. Chagua baraka na laana, yote vi mikononi mwako. Kwa chagua jehanamu na kuzimu, mbinguni na kuzimu, yote vi mikononi mwako. Chagua. Kama ni kuzimu na chagua, Unaendelea uzinzi, unaendelea kujikinai, unaendelea kudharau kazi ya Mungu, unaendelea masengenyo, unaendelea kupokea masumu yasiyompendeza Mungu, nasikiliza unayachangia hoja. Hiyo ndiyo njia ya kwenda kuzimu na jehanamu. Kwa unaambiwa chagua. Unataka kwenda mbinguni, unaweka msimamo, unalisikiza neno, hutaki kusikiliza mambo ya sumsumu. Sitaki. Mimi hapa naamini ni Mungu. Sumu za nini? Sitaki kusikiliza uchafu wowote. Funga masikio yako kwa mtu ambaye anakuletea mambo ya ujinga ujinga. Weka, simama, karama yako isitetee, ipende. Unajua usipoipenda karama yako, usipoipenda kabisa ndani ya roho yako, usipopenda unabii ambao Mungu amekupa, Mungu, yaani Mungu ambaye amekupa unabii, usipoupenda ule unabii, ndipo nampa shetani njia ya kukushika. Maana kitu ambacho Mungu amekupa ukipendi, ukisamini. Mimi nisingemsamini Zumaridi, mimi aliyeingia ndani yangu, nisingeipokea hii nani, nisingeipokea hichi kitu ambacho ninacho ndani yangu. Nikaona mbona kila saa bana niko Central, kila saa niko sijui wapi, mara niko wapi, mimi niacheni bana. Mungu angenisimamia, angenisaidia, angenivusha, angenifikisha hapa. Sasa mimi mwenyewe ndani ya roho yangu nimeshajikinai, asingenifikisha hapa nilipo leo. Haleluya, mfalme Zumaridi. Usipoisimamia ambacho Mungu amekipanda kama mbegu ndani yako kinakufa. Maana kimepandwa, wewe ndio kisimamie. Usipokisimamia, hata shamba unapolilima ukalipandikiza mbegu, kama ulifuatilia kulipalilia, shamba linaharibika. Mimi nimeshakupa baraka. Unataka nikupe baraka gani sasa zingine? Karama sio baraka. Sasa nataka nikupe baraka, nikupe hela hizi za kimwili. Nikupe hela za kimwili kama chukua hela hizi hapa sasa. Karama ni pesa zaidi ya pesa. Unajua hamjui? Hamjui. Karama, upewa karama, umepewa mabii, tena sio mabii, matrilioni. Karama. Hata maandiko yapo. Karama ni kitu cha thamani mno kwa yeye aliyenacho, anayeweza kukitunza, anayekitunza. Yapo maandiko, ni kitu cha thamani zaidi ya pesa. Nikisema kama mimi sasa hivi hapa nikupe kwa mwezi, alafu karama yangu sasa yani ndani yako hiyo haimo. Hata kama ni milioni nikupe kwa mwezi, milioni hii kwamba tumika soma ramani kwa mwezi nikupe milioni 1. Nimekupa nini sasa hapa? Karama ni kitu cha thamani mno. Ila sasa shetani wanawafunga macho, mnakuwa muelewi. Karama ndiyo maisha. Sisi hapa leo tunaishi kwa karama, tunalala kwa karama. Alafu wewe unayo unaiharibu kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amenipa. Leo ninakula hapa nachokitaka, si kwa sababu gani, ninakula nachotaka kwa sababu ya kitu kichoko ndani yangu. Ninavaa, ninapendeza kwa sababu ya hiki kilichomo humu. Kuna wachungaji wangapi ambao hawana nguvu ya giza? Hawana shetani, hawana Mungu. Hawajajiunga Freemason, alafu na Mungu hawana. Kwa makanisa ni ajabu ajabu, hakuna cha kila hivi peupe pe, yani hakuna. Watoto tu wanaabudu pale. Shetani hawana na Mungu hawana, wako peupe katikati. Tunaona wala kitu, lakini mimi kwa nini nawakalisha watu wote hao? Mnakaa na bado mna raha. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kilichomo ndani yangu. Ambacho nakitendea nini? Haki. Kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yangu kinathaminiwa mpaka nabebewa mpaka familia yangu, kwa sababu ya kitu nilicho nacho nini ndani yangu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sasa na wewe ndio umewekewa kimo humo, kimetoka huku kikaingia ndani yako kimo, na wewe ukikitunza, ukisimama ukakitunza, ukakisamini, ukamsamini Mungu, lazima Mungu atakubariki. Lazima Mungu atakuja kutolea maisha unayoishi leo kwa kile ambacho amekipanda ndani yako. Wewe umelala njaa leo, ipo siku utakula mpaka utaacha. Hata mimi njaa nililala. Ile kodi ya nyumba nafukuzwa leo, hata mimi nilifukuzwa kodi ya nyumba, lakini leo angalia. Kwa sababu ya kitu kilichokibeba, kinachokuleta wewe, Kilichoko ndani yangu. Mungu ameniletea wewe kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yangu, na nimekipanda na wewe nimekiweka ndani yako. Unafikiri mchezo? Wewe ukiwa hata leo mtu amekubariki hata kitu kimoja tu, hata kama kubariki tu kwamba mtumishi wa Mungu leo chukua kakitenge haka, mtumishi wa Mungu hebu chukua na kiatu haka, mtumishi wa Mungu chukua na wewe ka nini haka. Nakwambia hivyo, hiyo ni mtazamo wako wa kesho. Mungu anaanza kukuonyesha kesho yako ukisimama inaenda kuwaje. Watu hawaelewi. Kesho huwezi kuipata, lazima kwanza leo unaanza kuiona leo. Maisha yako ya kesho unaanza kuyapata fununu hapa. Yanaanza mawingu hapa. Chukua 500 mtumishi wangu nauli utasafiria. Chukua ya kesho yake, kesho yako ni usafiri wako. Mtumishi wangu chukua kwa kitenge utakuwa unavaa kanisani. Kesho yako ni baraka za ajabu. Mimi nilikuja hapo Mwanza na nguo moja, si na nguo mbili. Nikaanza kubarikiwa. Viatu nilikuja hata viatu sina. Wakaanza nguo ya kwanza mimi kunibariki ni mama ya Kuti. Sioni nishangilia amenipa kitenge cheupe, sitaki sana kitenge. Alinipa kitenge mama ya Kuti cheupe, kizuri, kile kitenge kizuri. Akanipa pale pale, akatokezea mtu mwingine. Baba mimi ni fundi cherehani. Baba nitakushonea. Baba nitakushonea. Mama ya Kuti aliponipa hicho kitenge, wiki iliyopisha, wiki iliyofuatia akatokeza tena mwingine. Na mimi nakupa hiki. Mimi ni fundi kushonea, nikaanza kila wiki navaa mpya, kila wiki navaa mpya, kila wiki navaa mpya, kila wiki navaa, kila wiki anza kuvaa, nikaanza kuvaa, nikaanza kuvaa. Mpaka leo navaa ninachokitaka, na mpaka leo. Lakini unaanza kwanza, mtu anakupa 500, mtu anakupa 1000, mtu anakusaidia ka 2000, anakusaidia kasuka na wewe mtumishi Jumapili tuwe kwenye sherehe upendeze. Hivyo hizo ndio njia yako kwamba kesho utabarikiwa mpaka unaanza kwanza kupata ufunuo harufu hapa, kisha mbele yako ukisimama baraka ni za ajabu. Atukuzwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala. Watu mnaangusha karama zenu hamzisamini, wakati sisi ndio tumetufikisha hapa. Kilichonifanya dunia initambue ni kilichoko ndani yangu. Kama ningekuwa sina hata kitenge kile nisingekuwa nacho, hata wivi nyingi nisingekuwa nalo, Hata imani nisingeishika, Lakini kwa sababu nina kitu ndani yangu, ndicho kinanipa kuvaa, kinanipa kula, kinanipa kujenga, kinanipa kuifanikisha kila leo, yani kwa sababu ya kitu kilichomo ndani yangu. Kitu kilichomo ndani yangu, na wewe unawekewa. Kama ukituuzi ndio kinadumaa, hakifanyi kazi, hautaona baraka za Mungu, hautabarikiwa. Maana umewekewa ukakiona hakifai, ukashindwa kukitumikia vyema. Mungu Baba anakizimisha ndani yako polepole, maana kitaleta faida kwake. Maana wewe ukisamini, kama usamini, ina maana Mungu Baba kama ukisamini ambacho Mungu ameweka ndani yako, anakufanya Mungu kama daraja. Sio mwenyewe mtumishi wa Mungu. Kama hausamini, yani unathamini mambo yako tu, mambo yako tu, mambo yako tu, mambo yako tu ya dunia dunia tu, mambo yako. Yani hausamini ambacho Mungu amekuwekea. Na kama ukisamini hautatolea sadaka. Kama ukisamini, hata ukisikia matamko hapa, imetamkwa kwamba watu wote pandeni kwa Baba. Nimesikia sauti ya Mungu, pandeni kwa Baba akawatamkie, mkafutiwe malaana ya matamko ambayo umejitamkia wenyewe. Haupandi kwa sababu hausamini. Yaani haukisamini ulichokipewa, hausamini karama yako, hausamini yani wewe lolote ndeliwe. Umeona? Haupandi. Pandeni kwa Baba mkatamkiwe na Mungu Baba akawatamkie, Baba akaniambia. Haupandi kwa sababu hausamini karama uliopewa. Yaani upo upo tu, hausamini ambayo Mungu, kitu ambacho Mungu amekupa. Hawezi kupanda. Lakini mtu anayethamini akisikia tamko Baba amesema nimesikia sauti ya Mungu, tupande juu, tutamkiwe hivi na hivi na mfalme. Anatamati bado kisha Baba aende basi juu niende mimi sasa hivi. Ambaye anathamini kile kitu. Ajue mfalme Zumaridi. Ajue mfalme Zumaridi. Kesho yake asubuhi mno yupo. Nimekuja Baba. Kwa tamko la jana Baba, tamko la jana yupo kwa sababu Thamini kilichoko ndani yake. Hawezi akafanyeje? Hawezi akakupotezea. Lakini mtu ambaye hasamini, ukiambia njooni kule juu niwatamkie, huji. Sio kitu mnakujaga robo tatu au nusu, nusu yote hamji. Sasa yale matamko yanaenda kwa wale tu waliokuja kule juu. Wewe ambaye hujaja huji. Sio kwamba una, ila umepuuzia. Umempa shetani kibali apuuzie ndani yako. Haya niambie kwa matamko. Matamko watu wangapi mmejitamkia hapa? Sio wengi sana. Kanisa lote mmejitamkia, na yale matamko yananena kwenu. Ulijitamkia mimi daraja tu, umejitamkia wewe daraja. Usifikiri utaenda mbinguni. Lile tamko lako mimi utamka mimi daraja tu, limetoa na kafara, litakuvuta mpaka unajikuta jehanamu na kuhusu. Maana umetamka mwenyewe. Matamko mabaya ambayo umeyatamka, mimi sidhani kama utumishi nitauweza. Mimi nitaweza kutumika, mimi nitaweza kutumika, mimi siwezi kutumika bana. Sheria nyingi mno. Umetamka. Lile tamko limeandikwa kuzimu na ikamwagia na kafara. Ndiyo linalokusumbua katika utumishi wako wewe. Hapo naomba pandeni kule juu mkafutiwe matamko, mkatamkiwe, mkapeleke na sadaka mkononi mlionayo, alafu Mungu atamke, atoe ile tamko kule chini, ili baadaye usije ukachukuliwa na shetani ukalifuata tamko lako ukawa mtumishi wa shetani. Maana mtu kishasema mimi sisemi kama nitakuwa mtu, mimi sisemi kama nitaweza, mimi sisemi kama nitatoboa kabisa. Mimi sasa ina maana kama hautatoboa kwa huku, utatoboa huku. Umeelewa? Kama hautatoboa wapi? Kwa Mungu, mkono wa kulia. Utatoboa mkono wapi? Utakuwa mtumishi wa shetani. Umejitamkia mwenyewe. Hata kuna watu wengine wanaenda kule na wameyatamka mengi tu, lakini kule juu hamjapanda kuja kutamkiwa, kufutiwa hiyo laana. Unatembea wewe ni mtumishi, lakini una laana ya matamko ambayo umeyatamka mwenyewe, yanaishi. Na Mungu akatoa hapo ujumbe. Elia Komba alikuja akasema hapa, nimesikia sauti ya Mungu, watu wote tupande kule juu, Baba akatutolea laana hiyo ya matamko. Atamke na yeye. Maana wewe ulitamka, na mimi nakuja kutamka, kubatiliza tamko ambalo umetamka wewe. Naenda kulibatiliza. Ninakufuta ndani ya laana ya matamko. Ninafuta na kwenda kuvunja agano lililo kafara zilizotolewa kwa habari ya tamko lako. Kwa yale matamko nayo yatamka mimi yanakwenda kufuta kule. Lile agano linavunjwa kule kupitia mimi ninavyotamka kwako. Hata kuna wengine wamepuuzia. Kwa mtu anayepuuzia na maana ni mtu ambaye hasamini kalama, hasamini yule, hasamini. Kila saa kwenda kwamba mimi sina sadaka bwana. Mimi sina sadaka kwenda kule kutoa, mimi sina maana. Mungu hivyo kuwa ukijua tamko hilo litakupeleka mpaka motoni, tamko hilo limetoa kafara, tamko hilo litakupeleka mpaka kuzimu, maana limeandikwa kule kuzimu utalifuata. Mimi daraja tu, mimi nitakuwa daraja. Umejisemea mwenyewe. Utaendaje mbinguni umetamka hayo maneno? Futa yale ili njia ipatikane. Huu ni Mungu wa kweli. Lazima na chokona chokona vyote kusudi akubakize salama wewe, ili ubaki nini? Salama. Lakini asipochokona chokona vitu vyote kusudi kusalimisha wewe, hautasalimika. Maana unawindwa na shetani kwa kiwango kikubwa, na Mungu lazima alete achokonoe kwa kiwango kikubwa ili akusalimishe katika utumishi wako. Atukuze mfalme zaidi. Apewe sifa. Mimi nimeshajikinai na utumishi. Unasema hivyo wewe, unafikiri kama utatobokaje pale? Itakutoa katika agano. Nashusha kiti, nashusha kiti. Hilo sio tamko. Kiti hakishuki. Sikila shuka. Nashusha sumaku, sumaku nashusha. Hilo sio tamko. Sumaku haitamki, haishuki na Mungu anawafunulia. Sasa kila kitu kinaumbwa kwa tamko. Kwa hata wewe sasa yale uliyotamka mabaya yanaishi na yanakufunga na yanakukamata na mizimu inafurahia. Tamka na leo.
Kesho. Tamka tena. Mizimu inazidi kufurahia, wewe uzidi kutamka tu. Unafunga, funga, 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 ukuta umefungwa. Anyile mfalme Zumaridi. Eh? Mimi si kama nitakuja kuolewa. Mimi sio tu hivi, tutazeeka tu. Umejitamkia utaolewa na nani? Umejifunga mwenyewe. Yaani mimi maisha yangu ni maskini. Yaani sisi tutakufa tu maskini. Utabarikiwaje? Umejitamkia maskini, utakufa. Matamko yananena kama Mungu alivyotamka. Kumbuka shetani huwa anamfuatiliza Mungu. Mungu aliumba ulimwengu kwa nini? Mungu aliumba dunia kwa nini? Milima ikawepo, haikuwepo. Bahari, maziwa, mimea, miti, kila kitu, mpaka hewa ikawepo kwa tamko. Kumbuka shetani anajiigilizia kwa Mungu. Kwa ukitamka tu baya anaweka nguvu yake pale. Ukitamka tu baya anakuja na kufunga. Ukitamka tu baya unafunga, unachikuta unaishi maisha hayo uliyoyatamka. Ndio unayaishi. Mimi siwezi kutoboa, hautatoboa. Maisha yako naasi kweli. Mimi sitaweza kutumika. Mimi siwezi kutumika. Na kweli hautaweza. Hata roho yako itakuwa ni nzito kufanya kazi ya Mungu. Roho yako inakuwa haina amani, ile furaha ya karama. Ile furaha ya karama inakuwa haimo, inatoa. Shetani anaiondoa ile amani ya karama kwa sababu ulitamka wewe. Anakuwekea roho nzito ya kuona kama ni mzigo, kama ni kazi. Yaani kwa kweli jamani, tuna mimi nachoka. Si ndio jamani, labda kusema na nachoka. Kwa hiyo roho nzito shetani anakuwekea, maana ulitamka wewe. Kwa hiyo shetani anakuwekea ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kutokusimama, yote anakuwekea maroho. Roho ya kutokuwa na amani, unajikuta umekosa amani. Leo unakosa amani ya kazi ulio nayo. Unaikosa kabisa raha. Unaikosa. Wakati mtu kama una karama unatakiwa una raha yako. Uwe na ya ile amani ni connection kati yako na mbingu ya karama yako. Connection, maana mbinguni hamna huzuni. Connection katikati yako unasikia tu raha tu ya kutumika. Unasikia tu amani ya kutumika, tu amani ya kutumika, unasikia amani ya kutumika. Hiyo ni connection ya wapi? Ya mbingu. Lakini ukisikia roho uzito, ukasikia kujikinai, ukajisikia ukata tamaa, ukajisikia yani kama vile unachoka, ukajisikia huna amani ya kutumika, yani huna amani, huna amani ya kufanya, ujue ni connection ya wapi? Ya chini ya matamko yako mwenyewe umeunganishwa kule. Ile nguvu inatoka huku inaletewa wewe. Kutoka unajikinai, unakata tamaa, unavunjika moyo, unasikia tu yani huna amani ya kutumika, huna raha, hujisikii vizuri. Yaani hata kama utumishi wako huonei raha. Yaani hauonei raha. Unaona kama vile yani unaona kama mzigo fulani. Yaani shetani kule chini. Wewe ulitamka, kuna matamko uliyotamka, shetani akamwagia na damu kule. Ayule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hivyo yote ambayo nimekuambia hapa yashike sana wewe. Shika sana Ijumaa unapokuja hapa. Haya niliyokufundisha ni maombi tosha. Yaani hapo umeomba, maana nimeenda kuokoa roho yako kwa mafundisho. Ayule mfalme Zumaridi. Hapa aliyekwenda kufundisha ni Roho wa Mungu. Na anayofundisha yote ni ya kweli ili kuponyesha wewe. Hata unapoingia kuomba unapiga kwa jasho. Unaomba kwa kweli, unavunja, unaomba katika roho. Kwa sababu umeoshwa. Hapa ni sawa na kuoshwa roho. Kama umeyapokea kweli, roho yako imeoshwa. Kama umeyakataa, imebaki giza roho yako. Hii siku ya Ijumaa tunapokutana hapa kwa habari ya kuomba, na amri nimeutangulizia, unaomba kwa roho hii moja, hata Mungu anashuka katikati yetu kwa utukufu mkubwa katika maombi, na maombi yanakwenda hayana mkwamo, maana roho yako imetanguliziwa kutakaswa kwa neno. Kwa maombi yanapenya, mbingu zinafunguka, Mungu anasema, Mungu ananena, anafunua makubwa kulingana na utakaso uliopewa. Haleluya. Hatutaki mtu aende kuzimu. Hatutaki mtu aliwe nyama. Hatutaki mtu aje baadaye aomboleze. Aliwe nyama aanze kuomboleza. Hatutaki kuomboleza. Tunataka amani, furu amani katika kanisa hili. Naomba sasa tuombe, nifunge ibada na Mungu atubariki sana.
Uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Asante Baba kwa neema yako upendeleo kwa siku ya leo. Asante kwa ibada kuu, ibada takatifu, mfalme wa amani. Asante kwa yote uliyosema kwa siku ya leo. Asante Baba kwa kuzidi kutusafisha, kwa kuzidi kutukomboa, kwa kuzidi kutupaisha katika ulimwengu wa roho, kwa kuzidi kutuinua, kwa kuzidi kututetea Baba kwa neno lako, kwa kuzidi kututakasa kwa neno, kwa kuzidi kuturudia, kwa kuzidi kutuonyesha wewe ni Mungu. Asante mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani, Bwana wa majeshi. Asante Mungu uliyestanda mbingu na nchi. Asante Mungu uliyejaa uweza, nguvu na uweza. Asante Mungu uliyejaa baraka na amani. Asante Mungu uliyejaa utukufu. Asante mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Asante Baba kwa neema yako upendeleo. Asante kwa siku njema takatifu ya leo. Asante kwa maombi ya neno. Asante kwa maombi ya neno. Asante kwa utakaso wa neno. Asante kwa kuturudia kwa neno. Asante mfalme wa amani. Asante kuturudia kwa neno. Asante kwa utakaso wako wa neno. Asante mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu uliyestanda mbingu na nchi. Mungu uliyejaa uweza, mamlaka na nguvu. Mungu uliyejaa baraka. Mungu uliyejaa ushindi. Na waleta mbele zako watoto wa Baba. Mafundisho ya leo Baba na yagongea muhuri, na weka mizizi ya chuma. Mafundisho ya leo yakanene ndani yao, yakazidi kunena, yakanene ndani yao Baba. Watetee na kuwatamia, waguse na kuwabariki. Neema yako ipate kwa juu yao daima. Weza wako wa kifalme wetu yao Baba, kwa jina lako Mungu wa Israeli, kwa jina lako mtawala, kwa jina lako Masihi, kwa jina lako mwenye nguvu, tawala Baba ndani ya wanao, tawala ndani ya wanao, tawala Baba, waguse wanao baada ya leo, watakase Baba, baada ya leo iwazae kwa upya, baada ya leo iwainue kwa upya, baada ya leo ikawatoe gizani, ikawatoe gizani, ikatoe balaa ndani yao. Baada ya leo ikawatoe giza, kawatoe mazoea, kawatoe kawaida, kawatoe Baba kawaida, laana, balaa, giza lote likatoke Baba katika ibada ya leo. Baada ya leo Mungu ameenda kuwafua, umewafua kwa upya Baba, umewafua kwa upya, watakasa kwa upya, umewapandia kiu ya maombi kwa upya, wapandie Baba kiu ya maombi kwa upya, kiu ya kutafuta uso wako upya. Baada ya leo, neno la leo, umewatakasa Baba, umewatoa gizani, umewaosha, umesugua roho zao, umesugua, umeosha, umesugua, umesugua Baba, umewaosha, umewakumbatia, umewainua kwa upya, umewageukia, umewarudia waliovunjika moyo, umewarudia waliokata tamaa, umewarudia waliokata tamaa, waliovunjika moyo, waliojikinai, umewageukia, umewarudia katika ibada ya leo. Na wakabidhi mbele zako mfalme wa amani, na waleta manabii mbele zako, na waleta manabii mbele zako, wazee wa kanisa, mitume mbele zako, kwa jina lako mfalme Israeli. Ibada leo imefanyika Baba, imefanyika kokoro, imefanyika katapila, imefanyika katapila, imefanyika kokoro la kutoa uchafu wote na giza lote ndani yao Baba. Panda kiu ya maombi ndani yao wanapokuja siku ya Ijumaa, panda kiu, panda hasira ya kumpiga shetani katikati yao kwa jina lako Mungu wa Israeli. Waguse Mungu kanisa zima, na wakabidhi mikononi mwako Baba, na waleta mbele zako Baba, na wakabidhi mbele zako Baba, kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Mfalme Yesu Malede, na leta mbele zako Baba, waguse Baba, kwa ibada leo, watembelee, toa giza, toa ndani yao Baba, toa waliofanya Baba, waliofaniwa, toa Baba, kamtoe shetani anayewasemesha, anayewasemesha, roho za kuvunjika moyo, roho za kujikinai, kwa ibada leo, roho za kujikinai, roho za kuvunjika moyo, waguse Baba, roho za kuchoka kwa kutumikia, waguse Baba, waguse, watembelee Mfalme Israeli. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyestanda mbingu na nchi, Mungu uliyejaa uwezo, mamlaka na nguvu, wote Baba.
Mfalme Zumaridi, tembea nao Baba, watembelee kanisa lote, hata ambao hawajahudhuria ibada leo, watembelee Baba, watembelee Baba, watakase kwa damu ya thamani, waoshe kwa damu yako ya thamani, watakase Baba kwa damu yako ya thamani, wote wenye karama, wote Baba uliopanda unabii ndani yao, fufua unabii wao, fufua kwa neno la leo, fufua karama zao, kazifufue, fufua Baba, fufua kwa jina la Mfalme Baba, naachilia moto, naachilia nguvu, nikatakase karama zenu, naiachilia, naiachilia, naachilia moja, naachilia mbili, naachilia hiyo hiyo, pokea, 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 pokea nguvu hiyo, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Pokea, pokea, pokea utakaso, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea utakaso kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Pokea kuinuliwa, pokea hofu ya mwanzo na kutolea giza, toa mazoea ndani yako, kamata maroho machafu, maroho ya kuzimu na mizimu, na kamata, kamata mizimu inayofunga hofu yako, inayofunga hofu yako, inayokupa kuchoka. Kamata mizimu inayokupa kukata tamaa, inayokupa kuchoka, inayokupa kurudi nyuma. Pasa babali kwa jina la Mfalme Zumaridi, kamata mizimu ya ukoo na kamata cheni, cheni ya mizimu ya ukoo, cheni ya mizimu ya ukoo, cheni ya mizimu ya ukoo, na kamata moja, kamata mbili, kamata tatu, kamata nne, kamata tano, kamata sita, saba, yo pagwa sambamba kwa jina la Zumaridi, samba teketeza kutakasa Baba, watakase Baba, waoshe Mfalme Zumaridi, waoshe Mungu wangu chini ya jua. Bwana mabwana, Alfa na Omega, wasije akaangamia Baba, wasije akaenda kuliwa nyama, wasije akateketea. Wakienda katika njia nyingine wataangamia, wakienda Baba katika njia nyingine Baba watateketea, maana njia ziko mbili tu, njia ziko mbili Baba. Watetee wanao Baba, watetee mfalme amani, watakase kwa damu ya thamani. Kamata mizimu, kamata mizimu, kamata makafara, kamata makafara, kamata madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu. Pagwa sambamba kwa jina la Yesu baridi. Na watakasa wote leo, nawasafisha wote leo. Siku ya Ijumaa mkija mahali hapa mje mmetakasika. Mkija siku ya Ijumaa kwa habari ya maombi mje mmetakasika, mje mmetakasika. Na akili ya maombi ya juu yenu, na roho ya maombi akae ndani yenu, roho ya kupenda maombi akae ndani yenu. Kwa jina la Yesu baridi, kamata, kamata, kamata giza lote, kamata giza lote, kamata giza lote, kamata giza ndani yenu, kamata takataka ndani yenu, giza lote moja, giza mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Pagwa samba. Baba waguse Baba, wasije kuliwa nyama hawa, wasije kunyakuliwa hawa, wasije kuteketea hawa, wasije kuangamia Baba. Umetuonyesha mfano Baba, umetuonyesha mfano Baba, umetuonyesha mfano Baba. Watakase kwa damu yako ya thamani Mfalme, waoshe kwa damu yako ya thamani Zumaridi, watakase kwa utukufu wako, waoshe kabisa, wainue na kuwabariki, watakase Baba. Fungua milango ya baraka katika utumishi wao, fungua milango katika karama zao, wainue Baba, na achilia mwanga, na achilia mwanga mbele yako, na uachilia mwanga, na achilia mwanga wa baraka, mwanga wa mafanikio, mwanga wa karama, mwanga wa karama. Kamtumikie Mungu, katangaze kweli, pokea mwanga, ukamtumikie Mungu mbele, kamtangaze Mungu, pokea mwanga. Vunja mabaya yote Baba, kamata mauti za shetani, mauti za kuzimu, kamata hizo mauti, mauti za shetani, makafara ya kuzimu, makafara ya kuzimu, mauti ya kuzimu hizo, mauti, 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 mauti ya kwenda kushoto, mauti ya kuliwa nyama, kamata Zote za kuzimu, mauti za ajali, mauti za magonjwa, mapepo, mikosi, laana, navunja takataka zote katikati yenu. Takataka zote nateketeza, kuvunjika moyo, kukata tamaa, kurudi nyuma, kuchoka kutumika, vunja takataka zote. Nawavulisha, nawavulisha, nawavulisha kuchoka, nawavulisha mikosi, nawavulisha balaa, nawavulisha laana, nawavulisha kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Mtawala, na watakasa kwa damu ya samani, na waosha, na watolea giza, na wavua mavazi ya kuzimu, na wavua mavazi ya kuzimu, na wavulisha mavazi ya kuzimu, na wavulisha mavazi ya kuzimu, na wavulisha mavazi ya kwenda kuzimu, na wavulisha, na wavulisha, na wavulisha mavazi ya kuzimu, na wavulisha mavazi ya kuzimu, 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 na wavua, na wavua, na wavua, na wavua mavazi ya kuzimu, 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 na waboresha mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, na waboresha, na waboresha mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuliwa nyama, mavazi ya kuliwa nyama, mavazi ya kuzimu, na wavulisha wote kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Mtawala, na wavua mavazi, mavazi ya kuzimu, na waboresha mavazi ya kuzimu, na waboresha. Wao using'ang'anie vazi hilo kaloni, na waboresha mavazi ya kuzimu, na waboresha mavazi ya kuzimu, na waondolea mavazi ya kuliwa nyama, mavazi ya kwenda kuzimu, mavazi ya vifo, mavazi ya mauti, mavazi ya mauti, na waboresha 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 kwa jina la Zumaridi, na waboresha mavazi ya mauti, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, na waboresha kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Bwana wa mabwana, na waboresha, na waboresha, na waboresha mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, navulisha katika jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Alfa na Omega, gusa, tembea Baba, tembea Baba, kosha kanisa lako Baba, waguse, watakase kwa damu ya samani, waguse, waguse Baba, waguse, waguse Baba, waoshe kabisa ibada leo, watoke weupe ibada leo, watoke weupe ibada leo, watoke weupe ibada leo, watoke weupe ibada leo, watoke na utukufu ibada leo, watoke na hofu mpya ibada leo, watoke na kalama mpya ibada leo, watoke na hofu mpya, watoke na utakaso, watoke na utakaso baada ya leo, watoke na utakaso, watoke na mvuto, watoke na baraka, watoke na uzima, watoke na ulinzi, watoke na nguvu, watoke na nguvu mpya. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, na kujaza, na kujaza nguvu, tembea nayo na kujaza, pokea nguvu mpya, ukapambane na maadui kwa jina la Bwana wa majeshi. Pokea nguvu mpya, ukapambane na maadui. Pokea, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, ukapambane na maadui zako. Pokea nguvu mpya, na iachilia nguvu, na iachilia, pokea, pokea nguvu mpya, pokea, pokea, ukapambane na maadui kwa jina la Mungu wa Israeli. Soma na kutakase, soma na kuoshe, soma na kuinue, soma na kubariki, soma na kutetee, soma na kuongoze, soma na kutakase kwa damu ya thamani. Pokea utakaso, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea nguvu, pokea baraka, pokea nguvu, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea mwanga, pokea.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.